Mimi naitwa Jawadu Mohamed, ni mchambuzi wa masuala ya siasa za hapa nchini, lakini hata siasa za Afrika. Kwa kweli hata mimi nimefuatilia huu mjadala ambao unaendelea ndani ya nchi yetu, ambao kusema kweli mjadala wenyewe ukiangalia asili yake, chimbuko lake ni dhana mbili ambazo zinakinzana. Dhana ya kwanza ni ile ambayo alisema Mheshimiwa Ndugai kwamba anadhani yeye kwa maoni yake kwamba kwa sasa Tanzania imefika wakati nchi ijiendeshe kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani, tukusanye kila ambacho tunapata ili tuweke katika miradi ili tuweze kwenda. Na kwa kufanya hivyo, kwa maoni yake akasema kwamba pengine ingelikuwa sababu ya kuleta heshima kwa nchi, lakini kuonesha ukomavu wetu kama taifa kwa miaka 60 ambayo tumekaa kama taifa. Sasa kwa jicho la kiuchambuzi, kauli hii aliyoitoa mimi naiona kama ni kauli ya kimaoni, ni perspective, ni school of thought, yani ni shule tu ya mawazo. Ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuzungumza kile ambacho anafikiri yeye, na kusema kweli kauli yake kama ambavyo imezua mjadala, mimi nataka nitofautiane kidogo na walio wengi. Sidhani kama ni sahihi kuihusisha kauli hii aliyoitoa Mheshimiwa Ndugai na pengine mpasuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba chama kimepasuka, au kusema kwamba kuna ugomvi wa kimhimili, kwamba mhimili mmoja unagombana na mhimili mwingine. Mimi sidhani kama ni sahihi, lakini ninachokiona ni sahihi ni katika jitihada zile zile za kifikra, kwamba ni fikra ambazo zinapambana, kwamba watu wanajaribu kuyatizama mambo katika milengo na maono tofauti, lakini ukichunguza lengo lao, yani wote ukiwachunguza kauli ya kwanza na ya pili ya Mheshimiwa Ndugai, lakini baadaye tutakuja kuiangalia kauli hii nyingine, ni wana lengo la ujenzi. Wote wanakubaliana kwamba lazima Tanzania ijengwe. Sasa Tanzania tunaijenga kwa kutumia mfumo gani, vyanzo tunapata wapi, tunakusanyaje, ndipo watu wanatofautiana. Sasa alichokuja kukizungumza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama sehemu ya kuonesha naye mtazamo wake pia juu ya njia gani itumike katika ujenzi wa taifa letu, hasa katika eneo hili la miradi mikubwa mikubwa. Yeye alifikiri rais, na nadhani ndicho alichokisema kwamba kwa sababu miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru, taifa letu limekuwa likitumia utaratibu wa makusanyo yetu ya ndani na ule utaratibu wa kukopa fedha kutoka wahisani na mabenki mbalimbali katika miradi, na tumefanikiwa katika eneo hilo kwamba tunao ushahidi wa miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na nchi yetu kwa miaka yote iliyopita 60, awamu zote zilizopita 5 mpaka hii leo ya 6, na miradi hiyo ikawa moja kwa moja imefadhiliwa na fedha za kukopa. Kwa hiyo rais akasema kwamba yeye anadhani ule mwendo tuliokuwa nao kwa miaka 5, awamu ile ya 5 iliyoongozwa na hayati Magufuli, ambayo ushahidi unaonyesha kwamba kwa mfano mradi wa SGR, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mbalimbali ya barabara, miradi mbalimbali ya madaraja, kuna fedha tulikopa na zikatusaidia kutengeneza hiyo miradi, na kwa kweli imekuwa alama kubwa na utambulisho mkubwa na heshima kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo rais yeye akafikiri kwamba mbinu tuliyoitumia ile ile ya kukopa ili tupate kingi kwa mara moja, tuweze kuharakisha ile miradi yetu ikimbie kwa haraka, tuifanikishe kwa haraka, iweze kuchipusha uchumi wetu, na baadaye sasa kile ambacho tunakusanya kwenye tozo, kwenye kodi mbalimbali tuanze kulipa. Akaona kwamba ndiyo njia ambayo ni sahihi, na kusema kweli wazo hilo la kwake la tukope tuweke kwenye miradi haraka haraka ichipuke miradi alafu baadaye tutakwenda tulipe, ikaonekana ni wazo sahihi. Kwa hiyo unaona ni mawazo mawili ambayo Yote ni mawazo yanayojenga, lakini wazo ambalo linaonekana hapa ni bora zaidi na kwa kweli naona ndo limeshinda ni wazo ambalo alitoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tumeshakuwa na mifano ya kutosha tayari, kuna fedha zaidi ya trilioni 13 katika eneo la reli standard gauge. Kuna mabilioni ya fedha ambayo tayari yameshazikwa chini kwenye barabara. Kuna mabilioni ya fedha yamezikwa tayari kwenye madaraja. Kuna mabilioni ya fedha yamezikwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa ili tuweze kufanya kitu kinachoeleweka, tuchukue kingine tuongeze katika kile ambacho tulichokichukua kwenye mikopo ili tuweze kumalizia. Sasa hiyo ni dhana nzuri na ni msimamo na kauli ambayo mimi kwa kweli nimeona ni sahihi. Na jambo baya ambalo mimi kiuchambuzi naliona ni ikiwa tungelikuwa tunakopa fedha kutoka kwenye vyanzo ambavyo tunachukua hizo fedha, zile fedha zikija hapa nchini, badala ya kuwekezwa pengine kwenye maeneo sahihi, zikawa pengine zinaishia kwenye posho, zinaishia labda kwenye warsha, zinaishia kwenye mifuko ya watu. Hilo lingelikuwa ni jambo baya. Sasa mandhari, ushahidi unaonyesha kwamba fedha zinazochukuliwa kutoka nje zinafanya kazi na zinaleta tija kwenye maeneo mbalimbali ya kimkakati. Sioni kama ni jambo baya kuendeleza hicho kitu, na pengine tukifika mahala miradi ikakamilika, tunaweza tukawa tumefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, mosi, sioni kama kuna mgogoro kati ya rais na spika wa bunge. Mimi siuoni binafsi, sioni kama rais wa nchi na Mheshimiwa Ndugai wana mgogoro, wala sioni kama Chama cha Mapinduzi kina mpasuko, sidhani, wala sioni kama pengine kuna kukoseana heshima. Mimi silioni hilo, ila ninachokiona ninayaona mashindano ya kifikra, nayaona mashindano ya mawazo, mashindano ya huyu anapendekeza hili, huyu anapendekeza lile, lakini ukiangalia wawili wote hawa wanalenga kitu kimoja tu, kwamba tuweze kuijenga nchi iliyo bora, nchi yenye kuleta matokeo mazuri, nchi ambayo kila mmoja itamfaa, nchi ambayo itakuwa na heshima ndani na katika ulimwengu wa nje. Sasa ambacho kusema kweli ndio lengo kuu la kila kiongozi duniani. Sasa kwa haya yote yanayoendelea, mimi nadhani wazo alilolipendekeza na ambalo ameliamua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la kwamba tuendelee kukopa alimradi tutimize malengo yetu, na tukishatimiza malengo yetu yale tuliyoyakopea yatachangia katika kurejesha mikopo ile, ni wazo zuri, na kwa kweli ndio msimamo ambao hata miaka 5 iliyopita ambayo yeye pia alikuwa sehemu ya miaka hiyo 5, ndio wazo ambalo limetusaidia. Sasa jambo baya ndugu mtangazaji, ambalo mimi naliona ni baadhi ya watu ni kama wanataka kutumia hizi kauli mbili kuonesha kwamba hali ya nchi ni mbaya, kuna mpasuko mkubwa, kuna ugomvi mkubwa, Chama cha Mapinduzi kimepasuka, kuna ugomvi, kuna watu wanaotaka kujumiana. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo yanazingira hizi kauli, yani ni maneno ya kipambe pambe mengi, huyu anasema hili, huyu anasema kule. Lakini kama tutazichukua kauli mbili, moja ya Mheshimiwa Ndugai aliyoisema, lakini pili alichokuja kumalizia mkuu wa nchi, utaona kabisa ni kauli mbili ambazo zinaonyesha mwelekeo, inaonyesha kwamba hakuna uhasama. Rais alikuja akafafanua na amefafanua jambo likaeleweka, na Watanzania wameliunga mkono, na kwa kweli hatuoni kama kuna tatizo. Kwa hiyo mimi wito wangu ambalo nafikiri kwa Watanzania ni muhimu sana, ni vyema tukaacha kuwa tunapenda sana kushadidia maneno, yani kuyaweka maneno na kuyaondoa katika uhalisia wake na kuyaweka pahala pengine. Alimradi kuonekana kwamba hali sio nzuri, alimradi kuonekane kwamba kuna mpasuko, alimradi ionekane kwamba serikali inayumba. Sasa mienendo hii na hizi si nzuri sana, hasa katika nchi yetu ambayo imetoka kwenye makovu makubwa. Mtakumbuka ndugu waandishi, nchi hii mwaka huu ambao tunaumaliza ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana, ni mwaka ambao tumepoteza viongozi wakuu wa kitaifa, ni mwaka ambao tumekumbana na magonjwa makubwa kama ya corona, ni mwaka ambao ulikuwa na vidonda vingi sana, ambao kusema kweli kama tusingekuwa waangalifu, kama sio uhodari wa Rais Samia, kama sio uhodari wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, nchi ingetikisika vibaya sana. Kwa Kwa hiyo katika kipindi ambacho tunarudi kwenye ustawi, tunarudi kwenye utulivu, mimi nafikiri ni wakati wa kumuunga mkono rais, ni wakati wa kila mtu kuchapa kazi, ni wakati wa kila mtu kutoa mawazo yake, na watu wanapotoa mawazo yaheshimiwe, mawazo yao ni mawazo ya kujenga, ili taifa letu liweze kwenda katika usalama zaidi. Na ndio maana naendelea kusisitiza hata ndugu zetu hawa, akina Godbless Lema ambao wako nje, akina Tundu Antipas Lissu, akina Albert Ngurumo, kwa kweli mimi bado nasisitiza na nadhani umefika wakati warejee nchini, waweke mchango wao, waendeleze mchango wao katika ujenzi wa nchi, kwa sababu hatuamini kwamba nchi unaweza ukaijengea ughaibuni. Ndiyo, kuna jambo unaweza ukalifanya huko mbali, lakini kwa kweli umefika wakati hawa nao walioko nje, upinzani, watumie fikra zao waje hapa nchini wamuunge mkono rais, na wao kama wanakosoa wakosoe katika ukosoaji ambao unaelekea kujenga nchi, ili tuwe na nchi ambayo itakuwa inatoa maziwa na asali kwa kila mmoja.